Kama ambavyo wamekutambulisha huko kina Amina kupitia chama chake. Amina nafikiri ni mwenyekiti pale kupitia chama cha muziki mubashara. Juma Chunjuma, mrajisi wa Baraza la Sanaa Zanzibar. Si tu kwamba tunawasajili wasanii na makundi yao, vyama vyao mbalimbali Zanzibar, lakini tuna jukumu la kuvikuza hivi vyama, makundi, lakini pia msanii mmoja mmoja. Sasa alhamdulillah, Zanzibar tumepiga hatua kidogo toka tulikuwa tuna vyama vichache sana. Mimi naingia hapa tulikuwa tuna vyama viwili, nacho hicho kimoja kilikuwa kina mgongano kidogo, lakini kafika mahala kama kililala. Tukaja tukafanya vuguvugu, tumekianzisha, naona kinaendelea, si vizuri sana lakini at least kinatembea. Lakini pia kulikuwa kuna chama kingine bado kipo kinaendelea na majukumu yake. Lakini sasa alhamdulillah tuna vyama karibuni 11 ambavyo tayari tumevisajili. Sasa si hatuangalii tena sasa usajili wa vyama, sasa tunaangalia zaidi kuimarisha hivi vyama. Kwa mimi nilipopata taarifa kwamba chama hiki cha muziki mubashara kupitia uongozi uliopo wamebuni hili wazo la kwamba wapate ABC kupitia kwa wataalamu mbalimbali ambao wameitumikia sanaa, wanaijua sanaa, lakini pia hii dhana ya kuimarisha vyama na makundi mbalimbali kwa experience wenzetu kutoka Tanzania bara nyie, wakanambia bwana, tutamleta mzee wetu hapa aje atupitishe kwanza, tutakaa uongozi. Nafikiri mlikuwa jana Emerson, lakini leo mkawa hapa Baraza la Sanaa kwa ajili ya kupata kuwapitisha taaluma hiyo ambayo naamini ni muhimu kwa sababu sisi baraza sasa ama wizara kwa ujumla inafikiria jambo hili, na si kufikiria, tumeanza mikakati ya jinsi gani au mbinu gani au kwa namna gani tutaimarisha vyama vyetu. Imani yetu kwamba kuimarisha vyama maana yake tunaenda kugusa makundi, tunaenda kugusa wasanii mmoja mmoja. Hiyo ndo hamu yetu na ndio sasa hivi shabaha yetu. Lakini mimi nikushukuru sana kwa sababu huu ni mwanzo. Wao wenyewe wamekaa wamebuni, nafikiri wametuai sisi kwenye mawazo yetu ambayo walikuwa wanatupitia akilini mwetu. Kwa hiyo mbili, tutaendelea maana yake kukutumia, kukuhitaji kitaaluma, lakini pia uzoefu, kwa sababu umetoa experience yako kwamba ulikwisha kuwa mwenyekiti kule katika chama kile, lakini sasa na umri umeenda, kwa hiyo unataka kurithisha hii taaluma na hii fani kwa vijana ambao wanaondokea. Sasa vijana umewapitisha, niwaambie tu waliopata mafunzo haya, chama, wanachama pamoja na viongozi wa chama cha muziki mubashara Zanzibar, ni wakati wao sasa kuchangamkia hizi fursa na namna bora na kwa jinsi gani wanaweza wakaitumia hii taaluma iwe ni fursa kwao. Nilikuwa nikiwaambia kama tutajipanga vizuri, haya ndio mambo ya kufanya sasa. Achilia kwamba tunafanya performances mbalimbali, lakini jinsi gani tuna organize, tunajiorganize ili kuimarisha ufanyaji wa shughuli ambazo tunazilenga. Lakini pia kwa namna hii sasa amekupitisheni jinsi gani mtaweza kudili na wahisani mbalimbali, naita wadau ambao wanaweza kuingiza aidha fedha, taaluma, vifaa, kwa namna tu kwamba tayari tumejikusanya na tuna haja hiyo. Mtu mmoja mmoja peke yake peke yake aweze akaonekana sana, aidha kuwe kuna kundi au kuna chama. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa. Nichukue fursa hii kukushukuru kama sehemu ya Baraza la Sanaa, na niko na karibu zaidi na wasanii kama hivi ambavyo unaona, lengo ni kuimarisha. Tutumie salamu zetu Dar es Salaam kwamba sura ya Zanzibar sasa iko hivi. Kwa hiyo na sisi tunatamani kwa kila wakati kufanya kazi kwa karibu kati ya Zanzibar na upande wa pili wa Muungano. Ni jinsi gani Tanzania bara mnaweza mkajifunza au mkatugaia kitaaluma au chochote sisi Zanzibar, au yale ambayo Zanzibar tumepiga hatua nyinyi mkakopea, na sisi vile vile Zanzibar ni jinsi gani tunaweza tukaja Tanzania bara tukadokoa huko, tukajifunza huko, na sisi tukaja tukaimarisha huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na mimi nafarijika kuona wasanii wetu wako na maisha hayo, tunategemeana, tunafundishana, tunabadilishana uzoefu, tunajadili kwa pamoja. Yeah, nina programu hiyo baadaye nafikiria nitaizungumza kwa namna ambavyo inastahiki ya jinsi gani tunaweza tukashirikiana na wasanii mbalimbali ambao wamepiga hatua ili na wasanii wetu Zanzibar nao wajifunze kwa Mafanikio ambayo wenzetu pengine katika nchi mbalimbali zilizo jirani wamepita. Lakini pia na sisi Zanzibar tuna vitu adhimu, utamaduni wetu, tuna asili zetu ambazo nazo ni muhimu, waje waone jinsi gani kwao pia zinaweza zikawa fursa kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, lakini pia kuimarisha sanaa yetu. Karibu sana mzee wangu, nikutakie safari njema. Binafsi nimefarijika toka Amina ameniambia, hata wadau ukiwasikia huko kwa experience yako, uzoefu wako na utumishi mwingi katika utumishi wa muda mwingi katika sanaa, ukiona kuna jambo zuri zaidi, basi tushirikiane ili tuifanye sanaa yetu katika nchi yetu kuwa ni nzuri zaidi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.